Ali Digangana. Leo nafunga duka na nafunga duka nikiwa na mrejesho kuhusu Benki ya Maendeleo ya Kilimo mpaka sasa hivi ni kwa kiasi gani imeweza kuwasaidia wakulima. Uhali gani mtazamaji wa TBC1, Ijumaa ya leo weekend inaanza hivyo. Karibu kwenye habari za uchumi na biashara, ambapo Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB imetoa mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 6.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kilimo katika mikoa mitatu ya Tanga, Morogoro na Iringa. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema hadi kufikia Disemba 2016 benki hiyo imetoa mikopo ya shilingi bilioni 6.48 kwa ajili ya kutekeleza miradi 20 ya kilimo katika mikoa hiyo. Aidha, amesema benki hiyo imetoa mafunzo ya kilimo kwa vikundi vya wakulima 336 vyenye wanachama zaidi ya 44,000 katika mikoa hiyo.
Pamoja na hayo, benki inaandaa utaratibu wa mafunzo yatakayotolewa kwa wakulima wadogo wadogo nchi nzima ikianzia na mkoa wa Dodoma. Ni matumaini ya benki kuwa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo na wakati kwenye mkoa wa Dodoma ita